Umetupatia tuwe mbele zako, tukikuabudu, tukikusujudia, tukiinua sauti zetu kama sadaka mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu ni wewe umesema mahali sifa zako ziko na wewe unashuka, e Mwokozi. Na tunakushukuru kwa sababu umeponya mioyo mingi, umeinua roho nyingi Bwana zilizokuwa zimeshuka katika jina la Yesu. Hata magonjwa umeponya katika jina la Yesu. Twakushukuru kwa sababu ya nafasi njema hiyo. Hata sasa ninapofungua kinywa changu na nitamke neno lako, naomba ya kwamba katika jina la Yesu ukanipe utamshi ili nilete neno lako kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu ni pamoja nasi na tunakushukuru na tunakuabudu. Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Amen. God bless you. Let's get seated. I would ask us, let us have the other stage with us. We can invite Elder Shige once again. And we want to take a very short time. We have had a very exciting time together. Na tunashukuru Mungu kwa wageni wetu. Handasa, when I grew up, I would want to have such energy. Sasa hiyo energy ni mingi sana, si ndio? Are you admiring that energy? Hiyo nguvu ni nyingi, na Bwana akubariki kwa kuweza kuja kuwa pamoja nasi na ndugu zetu wale wanacheza vyombo, sinasema kama vile wanataka, na tunashukuru Mungu, si ndio? So we thank God for this opportunity again, for the Lord giving us an opportunity to come before Him and worship Him. Today we decided it is going to be a day with a difference. And therefore, that's why we give enough time to praise the Lord and to worship Him. Kwa hivyo, oh, kumbe nimezungumza. Karibu mwalimu as we continue together. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And this week has been a very good week because we've been having revival meetings.
Ni wiki nzuri tumekuwa nayo, maana tumekuwa na mikutano ya uvuvio,
And those that had the opportunity to come and be with us, I believe they have been blessed.
na waliopata nafasi ya kuhudhuria na hisi ya kwamba mlibarikiwa.
Even yesterday, we had another good moment with the ladies here from our local church.
Hata jana tulikuwa na mkutano wa kina mama wa local church hapa,
And we also had good time to talk and to listen together.
na tukawa na wakati wa kukaa pamoja na kujadiliana,
And we thank God for His grace has been sufficient,
na tunashukuru Mungu kwa sababu neema yake imetutosha
and He has continued to be with us.
na ameendelea kuwa pamoja nasi,
We give God the praise.
nasi twampa Mungu utukufu.
As you remember, we have been learning a series
Mkikumbuka tumekuwa na msururu wa mafundisho
of living a productive life.
ya kuishi maisha ambayo yana mazao,
And on Sunday, we discussed several things.
na ya Jumapili tukajadili mambo kadha,
And we said how we are going to live we talked of how we are going to live a productive life.
na tukasema jinsi tutakavyoishi maisha ambayo yana mazao,
And you remember, I told you there are areas where we need to be productive.
na nikasema kuna sehemu kadha ambapo twastahili kuwa na mazao,
And for us to be productive,
na ili tuweze kuzaa,
there are those giftings that we have been given
kuna zile vipawa tulivyopokezwa na Bwana
that we need to make use of.
ambazo twahitajika kuzitumia.
We also said we have talents
Pia tukasema tuna talanta
that we also need to make use of.
ambazo tunastahili kuzitumia.
And this has been a very good experience for us this morning,
Na wakati wa leo tumekuwa na muda mzuri sana,
because we have seen our sister and our brothers who visited with us.
maana tumeona dada wetu na wageni wengine waliohudhuria pamoja nasi
They are using their giftings and the talents that the Lord has given them.
wametumia talanta zao na vipawa vyao ambao wamepewa na Bwana.
So it is very important for us to make use of the giftings that we have.
Hivyo ni muhimu kuvitumia vipawa ambavyo Bwana ametupa.
We also said that you have skills.
Pia tukasema tuna zile tajriba.
Yes, and those skills, we learn them.
Na zile tajriba tunajifunza
And therefore they are also used to bring glory to God.
na taaluma zile tunazitumia kumpa Bwana utukufu.
We also said another area is our area of influence.
Na tukaangalia tukaona sehemu nyingine ni mahali ambapo tuna ushawishi,
And God has given us opportunity to be in a position of influence.
na Bwana anatuweka katika sehemu ambapo tunaweza kuwa na ushawishi kwa wengine.
And we cited several people in the Bible that have had influence.
Na tukawaangazia watu kadha katika Biblia ambao waliweza kuwa na ushawishi,
And that influence brought a difference.
na ushawishi ule ukaleta utofauti.
Somebody like Esther, who was a queen,
Mtu kama Esther ambaye
she was a queen.
yeye alikuwa ni malkia,
And when his tribe was about to be killed,
na wakati kabila lake karibu limalizwe,
she used her influence
yeye akatumia ushawishi wake ili kuwaokoa.
to save them. And we have many people in the Bible who used their influence.
Na kuna watu wengi katika Biblia walitumia ushawishi wao.
We have Nehemiah,
Kuna mtu anaitwa Nehemia,
who had influence and he went back to rebuild the walls of Jerusalem.
yeye akatumia ushawishi wake ili waende wakaujenge upya ukuta wa Yerusalemu.
When God appeared to Joseph in dreams,
Mungu alipomtokea Yusufu
and he elevated him in a place of influence,
na akamkweza mahali ambapo aliweza kuwa na ushawishi,
he was able to save his family.
yeye aliweza kuiokoa familia yake,
And actually his family were given the most fertile land in Egypt.
na familia ya kina Yusufu ikakuwa mahali palipo na rotuba nyingi kule Misri.
Although we live there in slavery, or they were in Egypt slaving,
Ingawa twasoma na kuona ya kwamba walikuwa katika nchi ya Misri katika utumwa,
it was in God's divine program
hiyo ilikuwa ni mpango thabiti wa Mungu
that this tribe of Israel,
ya kwamba kabila hili la Israeli,
the sons of Jacob,
wana wa Yakobo, watakuwa kule Misri
be in Egypt so that they may increase and they become a nation.
ili ya kwamba wakawe kule na kuwa kama taifa.
There were very few when they were coming to Egypt.
Walikuwa wachache sana walipoenda kule Misri,
But by the time they were leaving Egypt,
lakini wakati walikuwa wakitoka
they were about almost 3 million people.
walikuwa ni zaidi ya milioni 3.
And we come to this by saying because there were 600 men.
Na twajua hii kwa sababu kulikuwa na takriban zaidi ya watu 600,000.
And if every man had a wife,
Na ikiwa kila mtu alikuwa na mke,
then the another 600.
hiyo ni kusema kulikuwa na watu tena 600,000.
Na ikiwa mtu alikuwa na watoto kama watatu, and sometimes because they might be having more,
And if somebody had about 8 children,
you will see they were very many by the time they were leaving Egypt.
ni kumaanisha wakiwa wanaume na wake na watoto walikuwa watu wengi sana.
So God used Joseph
Mungu akamtumia Yusufu na ushawishi wake
and his influence to build the nation of Israel.
ili kulijenga taifa la Israeli.
So we are people with influence.
Sisi ni watu wenye ushawishi.
If God gives you opportunity and open door for you, make use of your influence.
Mungu akikupa nafasi, tumia ile nafasi.
You might be somewhere in the working in an office.
Yawezekana unafanya kazi afisini,
That is an influence. That is a precision of influence.
hiyo ni platform umepewa ili uweze kuwashawishi watu vizuri,
And it is important for you to take advantage of that.
na ni vyema kuitumia nafasi ile vizuri.
We also said that God may give you resources.
Tukasema na Mungu akakupe na rasilimali.
Resources is also another opportunity
Rasilimali pia zatumika kama nafasi
for you to serve the Lord.
ili kumtumikia Bwana kwa rasilimali zako.
Not all of us are endowed with resources,
Sio wote tuliopewa mali nyingi,
but there are people who are given resources.
lakini kuna baadhi wetu wamepewa mali nyingi,
And God decides to give you resources so that you may serve the Lord with So may God help us.
Na Mungu atusaidie.
Whatever opportunity the Lord has given us,
Nafasi Bwana akitupa,
may we be able to make use of those opportunities.
tuweze kuzitumia zile nafasi.
And today, let me briefly talk about gifts and calling.
Leo hii nataka kuongea kuhusu vipawa.
Because the reason why we are going to be productive,
Sababu ya sisi kuwa wetu wenye kuzaa,
one, we need to recognize our giftings.
tunastahili kujua ni vipawa gani tumepewa,
And when we know our giftings,
na tukiisha jua vipawa tulivyopewa,
then we use them in our callings.
tutaweza kuzitumia katika mwito wetu.
In the book of Romans chapter 12, verse number 6.
Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 6,
Romans chapter 12, verse number 6.
Warumi 12 mstari wa 6,
The Bible says we have different gifts
Biblia inasema ya kwamba tunavyo karama tofauti
according to the grace given to each of us.
kwa kadri ya neema mliopewa.
If your gift is prophesying, then prophesy in accordance to your faith.
Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
If it is serving, then serve.
Ikiwa huduma,
If it is teaching, teach. And if it is to encourage, then give encouragement. And if it is giving, then give generously. If it is to lead, do it diligently. If it is to show mercy, do it cheerfully.
basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
And it is important we pay attention to what Paul is saying here.
Nataka tuyazingatie maneno ya Paulo hapa.
Paul is saying that we have different giftings.
Paulo anasema ya kwamba tumekirimiwa na karama tofauti tofauti,
And the gifts that we are given,
na hizo karama tulizokirimiwa nazo
they are accompanied by grace.
zimeambatanishwa na neema.
So when you are given a gift,
Ukipewa karama,
they come by grace.
karama ile inafuatwa na neema.
And when we talk about grace here, grace is God's enablement.
Tukisema neema, neema ni kusema ni kule kuwezeshwa na Mungu.
If God gives you the gift of singing the way our sister Hadassah is singing,
Mungu akimpa mtu karama ya uimbaji kama dada wetu Hadasa,
then he has given grace
yeye anapewa neema
to serve in that gifting.
ili aweze kuhudumu katika karama ile.
If you observe very, very, very keenly,
Ukiangalia vizuri vile alikuwa akifanya,
the way she could sing and dance
vile alivyoimba na kucheza
without losing breath,
bila ya kukosa zile pumzi,
to me it will look like a miracle.
mimi inakaa ni muujiza.
If you told me to jump a jump like that and then sing, and next time you will correct me down there.
Ukiniambia niimbe na kuruka jinsi alivyofanya, baada ya muda kidogo utaniokota chini.
But there is grace that comes with giftings.
Lakini kuna neema ambayo inaambatana na karama,
And therefore it is very important to recognize
na hivyo ni muhimu kufahamu wakati karama umepongezwa, karama zile zinaambatana na neema.
when gifts comes, it is accompanied by grace. And I pray, may the grace of God be sufficient
Na mimi naomba ya kwamba neema ya Mungu iwatoshe
as you exploit the gift that the Lord has given you.
ukizitumia zile karama Bwana alizokupa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is very important for you to pray
Mimi naomba ya kwamba mkaweze kuomba
that God may give you grace to serve in that gifting.
ili Bwana akakupe neema kuhudumu katika karama yako.
God may enable you.
Mungu akuwezeshe.
And let me just rewind a little bit.
Hebu nirudi nyuma kidogo.
Because I said we need to be productive in the house of the Lord.
Nikasema ya kwamba tunastahili kuzaa mazao Nia yako iko sawa, ile nia yako ikiwe ni sawa,
The right motive, God will sustain
Mungu atakudumisha
and He will keep the grace in your life.
na atafanya neema iwe nawe siku zote.
When it comes to worshiping the Lord and all that what you are doing,
Ikiwa ni kuabudu Mungu na yote ambayo yanaambatana na hayo,
we do this to bring glory to God.
ukafanya hayo yote kwa utukufu wa Mungu.
We are just vessels.
Sisi ni vyombo tu,
We are just instruments in His hands.
sisi ni vyombo vya kutumika katika kazi yake.
So we need to realize we are just instruments.
Tunastahili kujifahamu sisi ni vyombo katika mikono ya Bwana,
And therefore we tell the Lord, use me.
na hivyo ni kuambia Bwana, nitumie mimi.
If God, you can use anything,
Ikiwa Bwana unaweza tumia chochote, nitumie nami.
use me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And give me the grace.
Na unipe na neema.
And therefore our services should be Christ-centered.
Na kwa hivyo huduma zetu na ibada zetu ziwe zimeangazia Kristo,
It should be Spirit-led.
na ibada zetu ziongozwe na Roho Mtakatifu,
And it should be based on the foundation of the Word of God.
na huduma ile iwe msingi wake ni neno la Mungu,
Because the Word of God is the mind of God.
maana neno la Mungu ndiyo akili za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So may God give us grace as we minister.
Na tuomba ya kwamba Mungu atupe neema tunapohudumu,
And therefore we are going to live a productive life.
na hapo ndipo tutaishi maisha ambayo yana mazao.
And he continues to say here, Paul,
Akaendelea kusema hivi Paulo,
if your gift is prophesying,
ikiwa huduma yako ama karama yako ni unabii,
then prophesy
tutoe unabii
according to your faith.
kwa kadri ya imani.
The second thing that you find with our giftings,
Jambo la pili tunaona katika karama zetu,
first of all, gifts comes with the grace of God.
twasema ya kwamba karama zinakuja kwa neema ya Mungu.
Then the second thing, when you start using your giftings,
Jambo la pili, ukianza kutumia karama yako,
you use it according to your faith.
unaitumia kulingana na imani yako, kulingana na imani yako.
According to your faith. And that is why he says, if it is prophesying,
Na ndipo inasema ikiwa ni unabii,
then prophesy according to your faith.
tutoe unabii kwa kadri ya imani.
If it is service, serve.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Praise the Lord. I usually say you can be having a gift.
Mimi huwa nasema waweza kuwa na kipawa ama karama,
And a gift is like the coat that I am wearing today.
na kipawa ni kama coat ambaye amevalia,
And this coat or the suit I am wearing,
na ile suti amevalia,
I wear it because I think it is good.
yeye anaivalia kwa sababu anahisi ya kwamba ni nzuri kuivaa.
You know, when you dress, the way you dress,
Ukienda na kuvaa nguo
and when you are dressing and coming to the church,
na ukivaa na kuja kanisani,
there is the role that your dressing plays.
kuna ile sehemu ambaye nguo zako ama mavazi yako yanafanya.
Your dressing gives you confidence.
Mavazi yako yanakupa ujasiri,
And when you know you are well dressed,
na ukijua umevalia nadhifu,
you are confident.
unakuwa mjasiri.
Even when people look at me,
Hata mtu akimwangalia yeye, unasikia amevalia nadhifu,
you just feel good. You are confident. Because you feel good.
kwa sababu unahisi vizuri.
But you can have a good suit,
Lakini waweza kuwa na suti nzuri, suti ambaye ina gharama kubwa,
a very good suit, and you have a good cupboard,
na ukawa na kabodi nzuri sana, na uiweke mahali pale unaweka nguo zako,
and then keep it in the cupboard. And because it is very good,
na kwa sababu ni nzuri sana,
you set apart a place in your wardrobe
ukatenga mahali katika wardrobe yako
where you are going to keep your good suits.
ambapo utakuwa ukiweka suti zako ambazo ni nzuri,
And once in a while,
na wakati kwa wakati
you go there and dust it
ukaenda na hata kupanguza vumbi
and put it nicely
na ukaweka ile suti tena vizuri pale pale,
back there, because it is a gift, a good gift,
kwa sababu ni kipawa kizuri, na
and you keep it there.
But it is good for nothing.
Lakini kipawa unaweza kuwa nacho, lakini kisifae mtu kitu.
It is not giving you the confidence that you would desire.
Kipawa kile hakikupi ujasiri ambao unahitaji.
It is not reflecting the image that the gift wants to reflect.
Kipawa kile hakitoi ile ishara ambayo kinastahili kutoa.
The gift is not serving its purpose.
Na kipawa sio kitu, lakini ni shabaha.
And you will find that there are many people
Na utapata kuna watu wengi ambao wana vipawa,
who have gifts, but their gifts do not serve the purpose.
lakini vipawa vyao havifai kitu,
Because they sleep on them,
kwa sababu wamevikalia vipawa vyao,
they do not make use of them.
havitumii vipawa vyao.
But Paul is saying here, if it is serving, serve.
Na Bwana yuasema hapa, ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Praise the Lord.
Amen.
And he continues to say, then if it is teaching, look for an opportunity to teach.
Akaendelea kusema, mwenye kufundisha, katika kufundisha kwake atafute nafasi.
Practice what you have.
Tumia kipawa ulicho nacho.
I have teachers here.
Nina walimu miongoni mwetu,
And you realize you become a better teacher every day.
na utajua ya kwamba unakuwa mwalimu bora kila wakati.
As you continue to teach,
Mradi unafundisha, unaendelea kuwa mwalimu bora, unakuwa bora zaidi.
you become better. If it is preaching like I have done,
Kama ni kuhubiri ninavyohubiri,
I think I have become better.
nadhani nimekuwa mhubiri bora.
More than 40 years ago, I started preaching.
Zaidi ya miaka 40 iliyopita nimeanza kuhubiri,
And I remember the first time I was told to preach.
na wakati wa kwanza nilipoambiwa nihubiri ilikuwa ni katika ushirika.
It was in a fellowship. And this preacher told me, I usually tell you, those days we used to be led by the Holy Spirit. You didn't know that you are the one to preach. You just go to a fellowship.
Siku zile hatukupanga nani atakayehubiri, ungeingia kwenye ibada na Roho akasema ya kwamba wewe ndiye utakayetunenea.
Kwa hivyo mnaimba na mnarukaruka kama vile tumerukaruka hapa, alafu mtu mmoja anasema, ndugu, wewe tulishe na neno. Kwa hivyo wakati huo Roho alikuwa juu, akaniona akasema, ndugu, tulishe na neno.
And so those days we would sing and praise, and then all of a sudden you are told, brother, share with us the word. And so on that particular day, I was appointed to share the word after the praises.
Niliona giza mchana.
I actually saw darkness during the day.
Nikajaribu kufungua Biblia nikumbuke kavasi kamoja.
Na ngĩgeria kũhingũra Biblia nĩgetha nyone kamũhari kamwe,
Wakati nilikaona, nikasoma na nilikuwa na Starmer Starmer.
na rĩrĩa ndathomire
Nilipoanza kuzungumza nikasikia mate imakosa kwa mdomo
ndanjia kwaria ngĩigua kanua nĩ koma
na nikatapatapa.
na ngĩhiana ta ndĩratukanĩrwo.
Yule alitumiwa na Roho kuniappoint akasema wacha nimalize.
Nake ũrĩa watũmĩrĩtwo nĩ Roho kuga nĩ ngũhunjia akiuga reke arĩkie.
Sasa mimi nikaokoka hapo.
Rĩu hau ngĩkĩhonoka.
What do I want to say?
Nataka kusema nini?
Those days I used to sweat.
Siku zile nilitoa jasho.
But today, ask me to preach.
Leo hii ukiniambia nihubiri kutoka usingizi,
Even if I am asleep,
hata kama nimekuwa nikilala niambiwe nihubiri.
bora tu nisiwe sio mgonjwa,
For as long as I am not sick,
I will have something to say.
nitakuwa na neno la kunena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it has taken time.
Maana imechukua muda,
I have practiced.
nimehubiri mara nyingi,
I have used my giftings.
nimetumia karama zangu, nimehubiri.
I have preached. And if it is a sermon,
Na kama ni kuhubiri,
most of the sermons that I preach here,
Mahubiri ambayo nafundisha hapa
I have preached them more than 50 times.
nimeyahubiri zaidi ya mara kama 50.
And my professor told me that you have not preached a sermon until you have preached it about 100 times.
Na wakufunzi wangu wakaniambia hujahubiri neno kama hujalihubiri zaidi ya 100.
So it becomes perfect, that practice. It perfects my way of communication.
Na ule uzoefu unanipea tajriba ambayo iko juu.
So if it is a gift that you have,
Kama ni kipawa ulicho nacho, kitumie.
start using it. If it is teaching, teach.
Kama ni kufundisha, fundisha.
If it is encouragement, verse number 8, it says, do give encouragement.
Na Biblia inasema ya kwamba kama ni kuhimiza watu wahimize.
Probably you did not know even giving can be a gift.
Na pengine hukujua hata kutoa matoleo ni kipawa.
The Bible says, if it is giving,
Biblia inasema ya kwamba kama ni mwenye kukirimu
then give generously.
kwa moyo mweupe.
At first, when you start giving, at first it is not very easy
Na ukianza kutoa haikuletei raha.
because of the attachment with that money.
Maana wewe mwenyewe umeshikamana na kile kipawa chako.
Because I said that there are people who are going to be given resources.
Nasema ya kwamba miongoni mwetu kuna watu Bwana atabariki na mali.
And those resources are just coming to you
Na hiyo mali inakuja kwako
because you are just like a conveyor belt
kwa sababu wewe ni kama kitu ambacho unapokezwa ili upokezane.
to take those resources to its destiny.
Ukawa ni kama mfereji, mali zipite kwako zikielekea mahali fulani.
So at first, when you start giving,
Ukianza kutoa mara ya kwanza, unasikia kuna ugumu.
it is not easy. Sometimes you feel attached to them, to the resources.
Unasikia hizi fedha ni zako sana na hutaki kuzipoteza.
But as you start giving, it becomes a way of life.
Lakini ukianza kutoa inakuwa ni kama maisha yako ya kawaida.
If it is tithe, if you have not been giving tithe,
Kama ni kutoa fungu la kumi, kama hujakuwa na uzoefu wa kutoa fungu la kumi,
at first it is going to be difficult.
mara ya kwanza itakuwa ni ngumu.
But when you start giving,
Lakini ukiisha anza kutoa, inakuwa ni sehemu ya maisha yako.
it becomes a way of life. You will not even, you will budget to give that money.
Pia utakuwa na mpango wa kuzitoa zile fedha.
And when it lands on your palms,
Na pesa zijapo mikononi mwako,
you are ready to give it out.
wewe ni tayari kutoa zile fedha.
So if it is giving, give generously.
Kama ni kutoa, toa kwa moyo mweupe.
And if it is leadership,
Na kama ni mwenye kusimamia,
the Bible says do it diligently.
mwenye kusimamia kwa bidii
If it is showing mercy,
na mwenye kurehemu kwa furaha.
do it cheerfully. There are gifts that we are given.
Kuna karama ambazo tumepokezwa.
And in Romans chapter 12, the Bible scholar says these are gifts of services that we are given.
Na katika Warumi 12 wakufunzi wanasema ya kwamba hizi ni huduma ambazo tumepewa.
So we need to make use of what? Of the deposit that we have.
Na tunastahili kutumia ile rasilimali iliyowekwa ndani yetu na Bwana.
And therefore, you should understand that you are given the gifts.
Na ni muhimu kuelewa ya kwamba umepewa kipawa.
Let's go to 1 Peter chapter 4, verse number 10. 1 Peter chapter 4.
Twende katika Petero wa kwanza mlango wa 4.
1 Peter chapter 4,
Petero wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 10.
verse number 10. And Peter is saying,
Petero anasema hivi:
each of you should use whatever gift you have received to serve others
kila mmoja kwa kadri aliyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana,
as faithful stewards of God's grace in its various forms.
kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. If anyone serves, they should do so with the strength God provides, so that in all things God may be praised through Jesus Christ.
Amen.
Amen. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uwezo una yeye hata milele na milele. Amina.
Here, Peter is saying,
Hapa Peter anasema
each of you should use whatever gift you have received.
kila mtu atumie karama aliyopewa na Mungu,
And specifically saying to serve others.
na anasema ni katika kuhudumia mmoja na mwingine,
And you do it as a faithful steward,
na utumike kama wakili wa Mungu,
a faithful manager,
mtu aliyekabidhiwa hali ya usimamizi,
because you receive the gift to serve others.
maana unapokezwa zile karama kwa sababu ya huduma ya wengine,
And therefore you are a steward of the grace that the Lord has given you.
na wewe ni mtumishi tu, umepokezwa neema kuhudumu kwa sababu yake Mungu.
And when you do this,
Na ukiisha fanya haya
you
na
speak the very word of God.
ukanene sawasawa na mausia ya Mungu yalivyo.
If it's to serve, you do so with the strength God has provided to you,
Kama ni kuhudumu, uhudumu kwa nguvu unazojaliwa na Mungu,
so that in all things God may receive praise.
ili katika mambo haya yote Mungu akaweze kutukuzwa. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Do you know Jesus told his disciples,
Yesu akanena na wanafunzi wake,
when the Holy Spirit comes on you,
wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, yeye atanitukuza na mimi.
he will glorify me. So Jesus came to glorify, the Holy Spirit came to glorify Jesus Christ.
Roho Mtakatifu akaja ili kumtukuza Yesu.
So our giftings, they bring glory to God
Vipawa vyetu zinaletea Mungu utukufu tukiwatumikia na kuwahudumia wengine.
when we serve others. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God revealed to me from a very early age
Na Mungu akanifunulia mambo haya katika umri wangu mchanga,
that serving people
ya kwamba kuwatumikia watu ni kumtumikia Mungu.
is serving God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you turn to somebody next to you
Pindukia mmoja umwambie haya,
and tell him or her, serving people
umwambie yeye kuwatumikia watu ni kumtumikia Mungu.
is serving God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you say you are serving God,
Tukisema tunamtumikia Mungu, jua ya kwamba ni kuwatumikia wanadamu.
you are serving people. You will never see God here saying, now serve me.
Hutampata Mungu hapa na akwambia kwamba nihudumie mimi,
But God will bring people your way
lakini Bwana ataleta watu mahali pako ili uweze kuwahudumia.
so that you may serve them. God will give you resources
Mungu atakupa mali
so that you may become a blessing.
ili uwe baraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God will give you the word of God so that you may speak it
Mungu atakupa neno lake ili ukanene lile neno
and it heals the sick.
na neno lile likawaponya wengi.
God will give you the word of encouragement
Mungu atakupa neno la himizo
so that you may speak it
ili ukanene neno hilo
and you encourage somebody.
na watu wakahimizika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Did I tell you that I was depressed during COVID?
Sikuambia ya kwamba nilishushika moyo ama nilipata msongo wa kimawazo wakati wa COVID.
Did I tell you? In fact, I don't know. I need to consult a doctor because I felt, I don't know how depression came, but I think I was thinking through. And in the morning, one Saturday morning, I felt so discouraged and I felt something like it was going through my body. And I became weak.
Na wakati COVID ilipokuja asubuhi moja, nikawaza mambo mengi, nikapata msongo wa kimawazo na nikasikia jambo likipita kwenye mwili wangu,
And I made a very good prayer.
na nikafanya ombi moja na nikaambia Mungu, sitaki kufa.
And I told God, I don't want to die. And I realized probably many people are feeling like me. I was in another meeting.
Na yawezekana watu wengi wakawa kama mimi, maana nilikuwa katika mkutano mwingine,
And one of our senior bishops told us that there was a time he was gripped with the fear of death.
na wakati mmoja wa maaskofu wakubwa akasema ya kwamba kuna wakati alipatwa na hofu ya kufa.
You know, you need
Huo yawezekana Bwana akakupa neno la kuhimiza.
And when I came on Monday,
Na wakati nilipokuja hapa Jumapili, Jumatatu,
the Lord sent a very simple lady.
Bwana akanitumia mama mmoja.
And this simple lady is not even from our church.
Na huyu mama ambaye hana mambo mengi, sio wa kanisa letu,
Ni wa another branch. Is from our church, but from another church, even another local church.
ni wa dhehebu hili, lakini ni branch fulani, sio yetu.
And just as she came, the Lord told me, she told me, the Lord has sent me.
Akaja na akaniambia ya kwamba Bwana amenituma kwako.
Nimetumwa. Sasa nikakaa hivi nikagoja ametumwa nini.
Ngĩgĩikara wega nĩgetha thikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno ndareherwo nĩ mũtumia ũyũ.
Na she was almost like crying.
Na huyu mama akawa ni kama mwenye kulia.
And she told me nimetumwa na Mungu
Akĩnjĩra atũmĩtwo nĩ Ngai oke gũkũ,
nikuje hapa. Na kaja nikagoja anatumwa kufanya nini.
na agĩũka nĩgetha thikĩrĩrie atũmĩtwo na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ.
Akainua chombo alikuwa nacho
Akĩoya kĩondo arĩ nakĩo,
akaweka kwa meza yangu,
akĩigĩrĩra metha-inĩ yakwa,
akatoa kiatu
akĩruta kĩratũ
akaweka kwa meza yangu, akaniambia Mungu amenituma nikuletee kiatu.
akĩigĩrĩra metha-inĩ, akĩnjĩra Ngai andũma ngũrehere iratũ.
Mimi nikauliza, Mungu tu anaweza kutuma mtu aniletee kiatu?
Niĩ ngĩũria Ngai no atũme mũndũ andehere kĩratũ,
Unfortunately kilikuwa namba 10 na mimi navaa namba 9.
na kĩratũ kĩu kĩarĩ kĩnene tondũ kĩarĩ namba 10 na ngĩkĩraga namba 9.
Nikamuuliza sasa, hii naona ni asante, lakini ni kubwa.
Ngĩkĩona ngĩkĩmwĩra gĩkĩ nĩ kĩroneka gĩ kĩnene no nĩ kĩega.
Lakini akaniambia hakuna shida, unavaa namba ngapi?
Akĩnjĩra gũtirĩ na ũru, nĩ tũgũthondeka hau,
Just give me an hour.
he ithaa rĩmwe.
Alafu akainua ingine akaweka hapo.
Akĩoya kĩngĩ akĩigĩrĩra hau,
Kilikuwa sasa kadogo ya mke wangu.
kĩarĩ kĩnini tondũ kĩarĩ kĩa mũtumia wakwa.
Kaweka hapo, ni akasema na hiyo angalia kama mama anaweza kuvaa.
Akĩnjũria kana gĩkĩ mũtumia no egĩkĩre.
Na sasa nikaweka hapo. So what I wanted to say is,
Na ambayo nataka kusema ni haya,
this lady, it is not that I did not have shoes.
huyu mama si kwamba mimi sikuwa na viatu,
But as I told you the other day, the Lord was rebuking me.
na nilipowaambia siku hiyo nyingine ni ya kwamba Bwana alikuwa akinikemea,
Because as a human being, my life is in the church.
maana kama mwanadamu maisha yangu yamo kanisani.
You don't know how I get healed when I see you people seated like this.
Hamjui jinsi mnavyoponya moyo wangu nikiwaona mmekaa jinsi mlivyokaa.
Mimi hata usinunulie nyama,
Hata ona ũngĩaga kũngũrĩra nyama
lakini uje tu Sunday na ukae hapo nisungumze, na ikiwezekana useme amen. Hiyo tosha kwako.
na ũke Sunday ngũhunjĩrie ũikarĩte o hau na uge amen.
Uliza mwenzako, unasikia?
Toria ũcio ũngĩ kana nĩaraigua.
Just coming and sitting there,
Mũngĩũka na mũikare hau,
it gives me a lot of joy and satisfaction.
jambo lile linanipa roho na hali ya kutosheleka moyoni,
Because this has been my life.
maana hayo ndiyo maisha yangu,
And I think what was going through my life is that
na yaliyokuwa yakiendelea katika mawazo yangu ni hayo.
sasa hawa watu kumefungwa kanisa hawataonekana.
Nami ni wakati ule nikajiuliza, watu hawa hawaji kanisani kwa sababu kanisa zimefungwa.
And also as a human being, I depend on sadaka.
Na kama mwanadamu mimi huwa nategemea sadaka zenu,
Mimi sitafanya kazi ingine.
ndirutaga wĩra ũngĩ,
Ninangoja utoe sadaka ili nikule.
njetagĩrĩra mũrute sadaka cianyu nĩgetha ndĩe.
Sasa hawatakuja Sunday, mimi sasa nitakula nini ikiendelea na?
Rĩu maga gũka kiumia ngarĩa kĩ?
Sio ni si mimi ni mwanadamu.
Niĩ githĩ ndirĩ mũndũ?
Wangapi wanajua mimi ni mwanadamu?
Nĩaigana mũĩ ndĩ mũndũ?
So the Lord that morning rebuked me.
Siku hiyo asubuhi Bwana akanikemea
And he told me, I know you.
na akaniambia ya kwamba nakujua na mimi ndiyo hukupa.
And I am your supplier. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm the one who gives you.
Mimi ndiye hukupa.
Hata aliniambia si watu wale ninahudumia.
Na akaniambia ti andũ Arĩa ma
What I wanted, not the people that I serve.
ti andũ arĩa ndungatagĩra.
What I wanted to say is, this lady was sent by God.
Nilichotaka kusema ni hii, huyu mama akawa ametumwa na Mungu,
And I changed my mind.
na wakati huo mawazo yangu yakabadilika.
Do you have a gift?
Sijui kama una karama,
Is the Lord speaking to you
sijui kama Bwana ananena nawe
that you deliver a message to somebody?
ya kwamba ukaende kumuhimiza mtu.
Has the Lord given you the word of encouragement?
Bwana amekupa neno la himizo.
If you don't do it,
Usipoenda kuhimiza,
you will be offending God.
wewe utakuwa ukimfanya Bwana apatwe na hasira.
Esther of old
Yule Esteri wa kitambo
aliambiwa na Mordekai, usipotusaidia
akĩrwo nĩ Moridekai, ũngĩaga gũtũteithia,
Mungu atatuma msaada kwa njia nyingine.
ũteithio witũ no ume kũndũ kũngĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na wacha hata wewe nikwambie, ikiwa kuna kitu Mungu amekupatia
No nawe nĩngũkwĩra, kũngĩkorwo kũrĩ na kĩheo Ngai akũhete gitũ,
chetu na wewe ukatae kufanya,
nawe wage kũhũthĩra kĩheo kĩu gũtũtungatĩra,
Mungu atatuma msaada kwa njia nyingine,
Ngai nĩegũtũma ũteithio wake kuma kũndũ kũngĩ,
lakini wewe hautabarikiwa.
no we ndũkwĩgwatĩra kĩrathimo.
Haya, uliza mwenzako kama anaelewa nini nasema.
Ndiũĩ kana ndĩũria mũndũ ũngĩ kana nĩaraigua ũrĩa ndĩrauga.
Do you know I'm talking about living productive life?
Ndĩraria ũhoro wa gũtũũra mĩtũrĩre ĩna maciaro.
Sometimes we become mean with the giftings that the Lord has given us.
Wakati mwingi tunakuwa wachoyo kwa vipawa tulivyopewa na Bwana,
And if we do not use them,
na tusipovitumia zile vipawa,
the Lord will use somebody else.
Bwana atatumia mtu mwingine.
The Lord will send help from another direction.
Bwana atatupa msaada kutoka mahali pengine.
But Esther was told, but you are also not going to be saved.
Esther akaambiwa na Mordekai ya kwamba msaada wetu waweza toka mahali kwingine, lakini yawezekana pia na wewe ukaangamia.
May God help us.
Bwana atusaidie.
Inua mkono wako mwambie Mungu nisaidie kutumia karama yangu.
Oya guoko wĩre Ngai nĩ ũkwenda gũtũmĩra kĩheo kĩrĩa akũhete.
God help me to use what you have given me.
Bwana nisaidie kutumia kipawa ulichonipa.
If you look at this text,
Ukitazama maandiko haya,
each of you should use whatever gift you have received
kila mmoja wenu anastahili kutumia kipawa alichopewa ili kuwatumikia wengine.
to serve others. Our gifts are not the same.
Vipawa vyetu hazifanani.
Angalia mtu mwambie, our gifts are not the same.
Mwambie mwenzako, vipawa vyetu havifanani.
Every gift is personalized.
Kila kipawa kinahusiana na mtu binafsi.
Praise the Lord. And you listen to me very carefully because there is something that I want to convey to us.
Na unisikie kwa sababu kuna ujumbe nataka kukupasha.
Every gift is personalized.
Kila kipawa kina ubinafsi wake.
In this church, we are two pastors.
Sisi kanisani hapa tuko mapasta wawili.
And we are both pastors and we preach.
Sisi zote ni wachungaji na tunahubiri.
And we have gifts of preaching.
Na tunakabidhiwa vipawa katika kuhubiri kwetu ni tofauti.
But you realize, even if we are both gifted in preaching,
Na utakuta ya kwamba ijapokuwa tumekirimiwa na kuhubiri sisi wawili,
so you have realized we are two very gifted people in this church who are preachers.
hata ninyi mwaona ya kwamba wahubiri ni wawili hapa.
See, this gentleman is a gifted preacher.
Si huyu Pastor Sami amepewa kipawa cha kuhubiri?
How many know that he is a gifted preacher?
Sijui ni wangapi wanajua ya kwamba ana hiyo karama ya kuhudumu,
Let me see if those who know that he's gifted.
ambao mnaamini ya kwamba amepewa kipawa cha kuhudumu, anahubiri.
He preaches. How many know that I am also a very gifted preacher?
Ni wangapi pia mwajua ya kwamba pia mimi nimepewa kipawa cha kuhubiri?
But listen very carefully.
Sikia kwa makini.
Two may have the same gifts,
Wawili wanaweza kuwa na kipawa kimoja,
but manifested differently.
lakini kipawa kile chajidhihirisha tofauti.
Gifts may be the same,
Vipawa vinaweza kuwa ni sawa sawa,
but when it comes to manifestation,
Lakini kikikuja ni kufanyishwa kazi,
they are manifested differently.
kazi ile inajitokeza kitofauti.
When Pastor Sammy started preaching,
Pastor Sami akiamuka kuhubiri,
his gift is manifested in a different way.
yeye huduma yake inajitokeza tofauti.
When I start preaching, my gift is manifested in a different way.
Mimi nami nikianza kuhubiri, huduma yangu ya kuhubiri inajitokeza tofauti.
The same case applies to singers.
Vivyo hivyo ndivyo waimbaji walivyo.
When they start singing, the manifestation is different
Wakianza kuimba, uimbaji wao ni tofauti,
because gifts are personalized.
maana vipawa vinahusika na mtu binafsi,
And even those people who play the keyboard, this instrument we have here,
na hata wachezaji vyombo kama keyboard,
our gifts are manifested differently.
vipawa vyetu zinadhihirishwa tofauti,
But when they are manifested,
lakini zikifanyishwa kazi kitofauti
they also manifest God's ability in us.
zinaonyesha jinsi Bwana anavyofanya kazi ndani yetu.
They may be manifested differently,
Zinaweza fanyishwa kazi tofauti,
but they manifest God's ability in us.
lakini zinaonyesha jinsi Bwana anavyofanya kazi ndani yetu.
You will never manifest God's ability in you
Hautaweza kudhihirisha kazi ya Mungu inavyofanyika ndani yako
until
hadi
you use that gift.
utakapokifanyisha kazi kipawa chako.
Do you want to see what God can do?
Unataka kuona jinsi Bwana anavyofanya?
Praise the Lord. Tumaini, do you want to see what God can do?
Tumaini, mkitaka kuona jinsi Bwana anavyofanya kazi, kitumieni kipawa chenu cha uimbaji.
Use that gift. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
You might be a faith healer,
Yawezekana uwe ni mtu mwenye imani ya kuponya,
but if you don't go out and preach and heal people,
na usipoondoka kwenda na kuwakuta wagonjwa na kuwaponya,
do you think people will be healed?
watu hawataponywa,
Watu watapona? They cannot be healed.
hawawezi kuponywa.
So if you want God's ability to be manifested,
Ukitaka kazi ya Mungu idhihirike,
go out and start using the gifts.
ondoka ufanyishe kipawa chako kazi.
Number three.
Namba ya tatu,
Number one, I said our gifts are not the same.
mwanzo nikasema vipawa vyetu havifanani,
And each one is given and they are manifested differently.
na kila mtu amepewa kipawa chake na vipawa vile vinadhihirika tofauti.
Number two, I said our gifts manifest God's ability in us.
La pili nikasema vipawa vya Mungu, vipawa ambao Bwana ametupa vinadhihirisha kazi ya Mungu ndani yetu.
Number three, our gifts
Namba tatu, vipawa vyetu
require good stewardship.
zinahitajika wewe uwe mtumishi bora.
So we are stewards,
Sisi ni watumishi wa Bwana,
and you should be a good steward.
na uwe mtumishi ambaye anaweza kabidhiwa kazi ile vizuri.
The quality of our stewardship
Kazi yetu ikidhihirika kwa ubora,
will shape the quality of the gifts.
utumishi wetu ulio mzuri utafanya huduma yetu ifanye kazi kwa uzuri.
May I say it again?
Niseme kwa kurudia,
The quality of our stewardship
uzuri wa utumishi wetu
will shape the quality of the gifts that the Lord has given you.
itafanya karama zetu na vipawa zetu ziwe bora zaidi katika huduma.
If you become a good steward,
Ukiwa mtumishi bora,
your gifts become even better.
kipawa chako kinaimarika.
You know, stewardship, another word for steward is a manager.
Utumishi ni kama manager.
If you become a good manager,
Ukiwa manager mzuri,
the quality of your gift will also go up.
kipawa chako kuimarika kwake kutategemea umaneja wako.
So, are you a good manager of the giftings that the Lord has given you?
Sijui kama unasimamia kipawa chako vizuri kama mtumishi wa Mungu.
Are you a good manager of the resources the Lord has given you?
Sijui kama wewe unasimamia rasilimali Bwana ameweka chini yako.
Are you a good manager of the skills the Lord has given you?
Sijui kama unasimamia taaluma Vizuri.
Are you a good manager of your talents that the Lord has given you?
Sijui kama wewe ni msimamizi bora wa talanta Bwana alizokupa.
Poor stewards,
Wasimamizi wasio bora
they get low quality of their giftings.
wanapata vipawa ambavyo havina kazi nzuri,
So the one will not be of quality.
na kipawa chako kinaweza kosa kuwa cha thamani kubwa.
Number 4, our gifts should be the area of our operation.
Namba 4, vipawa vyetu zinapatikana mahali ambapo twafanya kazi kwa ukawaida.
So it is the basis of what you do.
Ni katika sehemu zetu za kazi za kawaida.
So our gifts comes in the area of our operation.
Vipawa vyetu vinajitokeza mahali tunapofanya kazi.
So if it is teaching,
Kama ni katika kufunza,
that is why the Bible says teach diligently.
ndipo Biblia inasema ya kwamba kama ni kufunza, funza kwa bidii.
If it is giving, give generously.
Kama ni kutoa, toa kwa moyo mweupe.
If it is ministry, minister.
Kama ni kuhuduma, hudumu vizuri.
So it is very important
Ni vyema kufahamu hayo,
to use your gifts
kutumia vipawa tulivyopewa katika mahali pake ambapo panastahili.
in its area of operation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you need to know where your gift is.
Unastahili kujua huduma yako inastahili kuwa wapi.
So if you are not a teacher and you are a prophet, prophesy.
Kama wewe si mwalimu na wewe ni nabii, tabiri.
Using'ang'ane.
Usitamani sana kung'ang'ana kufunza.
Ati uliona Pastor Muriithi, Bishop Muriithi akifundisha na wewe ukasema nitafundisha kama yeye.
Na wewe we munabii na ukiona bishop nĩ kũhunjia arahunjia na ũkiuga nĩ ũkwenda kũhunjia ũrĩa ahunjagia na wewe mũnabii,
Hautatoboa.
ndũngĩhota kũhunjia ũrĩa ngũhunjia.
I always make fun of myself
Nĩ ndutaga ngerekano na niĩ mwenyewe.
of how I had one person giving a very good testimony. In those days, testimony was very good, was very important.
Nilimsikia mtu akishuhudia wakati fulani, wakati ambao ushuhuda ulikitolewa kwa wingi,
Na mimi nikasikia huo ushuhuda nikasema, huo ushuhuda hata mimi nitautoa.
na ngĩigua mũndũ aruta ũira mwega na ngiuga ona niĩ nĩngua ngaruta ũira ta ũcio.
Na mnakumbuka nilisema huyu mtu alitoa ushuhuda, alikuja kwa shule yetu nikiwa kijana,
Na mũndũ ũcio warutire ũira na akiuga nĩokĩte cukuru itũ tũrĩ andũ ethĩ
na alikuwa mnene kama mimi.
na arĩ ona kĩũga ta gĩakwa.
Na kwa hivyo akasema alikuwa sasa, nilikuwa secondary na yeye alikuwa sasa amehitimu, ameenda high school, sasa alikuja kututembelea.
Na niĩ ndarĩ secondary nake nĩarĩkĩtie form 4 agathiĩ high agĩũka gũtũcerera.
Na akasema mimi nikitoka hapa, kama vile mliniona, tulikuwa tunamuita strong kwa sababu yeye alikuwa kimbonge cha mtu very strong.
Na tondũ arĩ kĩmũndũ kĩnene kĩna kĩũga na nĩtwamuonaga e mwega mũno,
Tulimpa jina strong.
na tũkĩmũhe rĩtwa rĩa gũtuĩka atĩ nĩ strong.
Sasa alisema mimi sio strong kwa mwili, lakini I am strong in the Lord.
Na akiuga ndikĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ mũno mũno ũguo no
Unajua watoto wa secondary vile anasema ya! Sasa tulimchangilia aliposema hiyo.
na tũgĩkĩmugĩrĩria mũno ũguo augire.
Kwa sababu tulisikia the way he framed it was dramatic, not the way I am putting it. No ũrĩa arutire ũndũ ũcio warĩ ũndũ watũkenirie mũno ti ũguo ndĩreka thaa ici. Na sasa nikajua hata mimi nitatoa ushuhuda kama huu ili nishangiliwe.
Na ngĩkiuga na niĩ rĩrĩa ngona kamweke nĩngaruta ũira ta ũcio nĩgetha andũ nao mangũngũĩre.
So by God's grace I also went to Form 5.
Na baadaye nami nikaenda kidato cha tano,
Na kulikuwa rally in our school, in our neighboring school.
na nĩ kwarĩ na rally ya arutwo mokĩte cukuru ĩrĩa twariganĩtie nayo,
Kwa hivyo nikatoka mapema na nikapeana karatasi nitoe ushuhuda.
na ngĩkĩandĩka karatathi ũrĩa twaneanagwo tũratathi ngiuga na niĩ nĩngwenda kũruta ũira.
Kwanza ilikuwa nzuri sana kwa sababu ilikuwa ni shule ya wasichana.
Na kwanza yarĩ cukuru ya airĩtu, na koguo nĩndamenyaga nĩngwĩgĩra na ngumo.
Na ushuhuda kama huo, kama shule ya wasichana, kwanza utashangiliwa mzuri sana.
Na
Na mimi nikiwa kijana.
ũngĩkĩruta ũira ta ũcio wĩ mwanake cukuru ya airĩtu nĩ ũgũkũngũĩrwo mũno gũtuĩka hero.
Hivyo nikapeana karatasi na nikapaa pale na wakati wa ushuhuda nikaitwa nipeane ushuhuda.
Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa gwakinya mahinda ma ũira ngĩtwo nĩgetha ndute ũira.
Nikasema mimi ni watu walikuwa wakisema ni strong.
Na ngĩkiuga ũrĩa andũ makiugaga atĩ niĩ ndĩkĩrĩ strong,
Lakini mimi ni strong in the Lord.
no niĩ ndĩ strong thĩinĩ wa Mwathani.
Hallelujah.
Haleluya.
Haikupokelewa na shangwe, ni watu walikuwa wananiangalia. I never was able to dramatize it well.
Na ndiakĩrutire ũndũ ũcio na njĩra njega, koguo ona njetereire ngemi citiokire.
Alafu nikakaa chini nikauliza, na wewe Mungu, kwa nini unaniaibisha namna hii?
Na ngĩgĩikara thĩ na ngiuria Mwathani nĩkĩ kĩngĩtũma ũnjonorithie ũguo.
To make the matters worse, the speaker of the day spotted me.
Na bahati njũru ningĩ ũrĩa wahunjagia mũthenya ũcio nĩ akĩhotete kũmanga.
Aliposimama akasema, "No one is strong. No one is strong."
Rĩu ndakiumanirio nĩ mũhunjia ũrĩa wacokire kũhunjia tondũ akiugire gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ njorua, gũtirĩ mũndũ njamba.
Ndaiguire ta ingĩrũga rungu rwa gĩtĩ. Cui! I was dying.
Mimi nilikufa ndani ya moyo
I want to tell you, I was so, so very much ashamed.
na nikasikika, nikajisikia nimeshika moyo sana na kuaibishwa.
Wakati hiyo rally iliisha, hata sikunywa chai ama nini, nilitoroka chui, hata sikusalimia mtu.
Na hĩndĩ ĩrĩa rari yathirire niĩ no kumagara ndaumagaria ona ndiendire kũrora na thutha.
Kuaibishwa mbele ya wasichana namna hii ni mbaya sana.
Ũngĩgĩconorithio mbere ya airĩtu ũguo atĩa?
Sasa you think what I want to say is,
Kiugo gĩakwa kĩ haha.
gift has an area of operation
Vipawa vina sehemu yake ya kufanyishwa kazi, na vipawa vile vinalingana na mtu binafsi.
and it is personalized. Don't try to be somebody else.
Usijaribu kuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Salimia mtu hivi, mwambie, "Don't try to be somebody else."
Ambia mtu usijaribu kuwa mtu mwingine.
Unaweza kuaibishwa kama ile jamaa.
Unaweza kuaibishwa kama mhubiri siku zile. Bwana asifiwe.
Hallelujah. If it is teaching, stick to your area.
Kama ni kufundisha, wewe zingatia kuhudumu kwako.
If it is prophesying, stick to your area.
Kama ni unabii, endelea na kutabiri.
Sometimes we fail when we want to be somebody else.
Mara nyingi tunaanguka kwa kutaka kuwa watu wengine,
And we want to go to another area of somebody's operation.
na unataka kuhudumu sehemu ambayo si yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Imeingia sana. Nasikia wacha nimalizie hapo kwa sababu kuna kitu nilikuwa nataka kusema na nilisema sitakaa sana, na niliomba ya kwamba sasa niwe mtoto mzuri nisiwe nikizungumza masaa mawili sasa, na watu wamechoka. Wasimameni tuombe.
Tumeambiwa tusimame ili tuombe.
Lift up your hand.
Inua mkono wako.
We want to pray in the name of Jesus.
Tunataka kuomba tukiwa mbele za Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Inua mkono wako.
Lift up your hands, oya moko maku na igũrũ.
I don't know what the Lord is telling you today.
Sijui Bwana ananena nini na moyo wako.
And what the Lord is telling you, because our service is living a productive life.
Maana mada yetu leo ni kuishi maisha ambayo yana mazao.
And we will all want to be productive in our lives.
Na sote tunahitajika tuzalishe katika sehemu zetu.
I want to pray for you that may God help.
Nataka kuomba nawe.